Huwezi kujua aina ya marafiki ulio nao. Subiri wakati wako, unangoja ahadi yako kwa Bwana. Subiri kwanza Mungu akupitishe mahali pa kungojea ahadi yako, pa kungojea na kustahimili kwenye mabaya. Utawajua rafiki zako wote ulio nao. Na kuonea huruma kwa sababu unajisifu kwamba una watu wengi sana kwenye maisha yako, kwa sababu wapo na wewe kwenye nyakati nzuri. Wewe fanya tu demonstration moja. Kesho amka asubuhi, vaa nguo zilizochakaa, nenda nyumbani kwao, anza kuomba msaada, onyesha kama maisha yako yamepigwa, uone namna watakavyokukimbia. Hautaona mtu akikupigia simu tena, hautaona mtu akikutafuta tena. Watakwambia tu, ndugu, tuko pamoja na wewe. Lakini mimi ninawaogopaga sana watu wanaosema tuko pamoja na wewe. Nipungie mkono, kwa sababu saa ya kuwa pamoja huwa wanatukimbiaga. Nipungie tena. Inawezekana wewe hawajakukimbia bado, mimi walishawahi kunikimbia. Anaweza akakutia moyo kwamba mtumishi, ninakuombea, ninafunga kwa ajili yako, lakini ukimbahatisha saa 6 mchana unakuta ana maandazi kwenye pochi yake anakula na juisi, anamwagilia moyo. Lakini ni yule alikwambia jana jioni, nakuombea, nimebeba kwa mzigo jambo lako. Ngoja nikwambie, hakuna mtu ambaye anaweza kubeba jambo lako kwa mzigo zaidi ya Yesu aliyekufia msalabani. Ningesikia makofi mengi kwa ajili ya Bwana ambaye alitubebea mizigo yetu, na ndiyo alitoa wito akasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, niwapumzishe. Alijua wanadamu hawawezi kukubebea mambo yako.